Hello, we are back again kwenye darasa letu la usimamizi wa fedha binafsi. Ikumbukwe kuwa tulianza na kipengele cha budget, tukaelezana kuhusiana na budget na umuhimu wake, tukaja kuelezana masuala ya kuweka akiba na umuhimu wake katika usimamizi wa fedha binafsi, lakini tukaja kuongelea masuala ya usimamizi wa madeni na umuhimu wake katika usimamizi wa fedha binafsi, na somo ambalo lilifuata likawa masuala ya uwekezaji. Yote ni katika usimamizi wa fedha binafsi, na leo tunakuja na darasa lingine la fedha ya dharura, Emergency Fund. Karibu kwenye darasa hili tuongelee mambo mawili matatu kuhusiana na fedha ya akiba. Tumekubaliana ni lazima pesa tuielewe ili iache kupita kwetu bila kukaa. Tunataka kuielewa pesa ili ikae na sisi. Kwa leo ni tunasoma somo la fedha ya dharura. Je, fedha ya dharura ni pesa ipi? Akiba ya dharura, akiba ya dharura. Akiba ya dharura ni fedha iliyowekwa kando kwa ajili ya kutatua matukio ya kifedha ya ghafla au matarajio yasiyotarajiwa kama vile matibabu, bili za matibabu, marekebisho ya gari, kupoteza kwa kazi na mengine mengi mengi. Wote tunajua jamani, maradhi yapo. Kuna muda unaumwa, si homa ya kwenda leo umepimwa umekutwa una malaria siku 3 umepona. Yale mtu unaweza ukayakava kwa akiba yako hii ya kawaida, pesa yako ya kawaida. Lakini kuna muda mwingine unapata maradhi ambayo inatokea bili kubwa, unashangaa umeumwa au mtoto kaumwa, kulazwa tu kidogo inakuja bili 900,000, inakuja bili milioni. Uko barabarani na chombo chako cha usafiri, umepata ajali, gari yote imeharibika, haieleweki. Na mbaya zaidi labda kuna mtu umegonga au hiyo gari unatakiwa ukaitoe pale, unatakiwa ulipie. Ni dharura hizo. Lakini pia umepoteza kazi. Hizi mambo za kazi tunajijua Watanzania jamani. Kazi zetu ziko on and off, on and off. Leo ipo, kesho haipo. Kwa hiyo pale ambapo umepoteza kazi kutokana na sababu mbalimbali, je, una pesa ya akiba kwa ajili ya kutatua hiyo dharura ambayo umekutana nayo? Okay, kwa nini tunaongelea hili swala la akiba ya dharura? Kwa nini? Kuna umuhimu gani katika kuwa na pesa ya akiba ya dharura? Kuwa na akiba ya dharura hutoa usalama wa kifedha na utulivu wa akili. Kwamba kwanza umeshapata tatizo, hiyo dharura iliyokukuta sio kitu ambacho ulikitamani uwe nacho, ni kitu ambacho ni tatizo tayari. Alafu pili ukose pesa. Matatizo mawili, lazima ueuke huko njiani. Alafu unajua kabisa sina pesa, na sasa hivi kama tunavyojua wadau wamesema hawakopeshi. Yaani ukienda kuwakopa atakwambia sina. Haya, nina dharura, nina mgonjwa, labda mwanangu. Unaweza kusema nikiumwa mimi nitasema hebu aniache nife. Haya, ni mwanangu anaumwa, nitakuwa tayari kusema wamwache afe? Ninahitaji kulipia matibabu ya mwanangu. Sina pesa ya dharura. Umepata ajali na gari yako iko barabarani kule. Utafanya nini? Kazi imeisha, una familia, una watu wanaokutegemea. Kazi imeisha ghafla pa. Hunaga pesa ya dharura. Ulikuwa unategemea mshahara wa huo mwezi ndio muishi mwezi ujao. Umeona? Kwa kuna umuhimu wa kuwa na hii pesa kutokana na hizo dharura ambazo zinatutokea. Husaidia kuzuia watu wasiingie kwenye madeni makubwa au kuingia kwenye mikopo ya nyonya damu. Unajua dharura zetu ndo zinatupelekea kwenda kukopa mikopo yenye riba kubwa na masharti magumu sana. Kwa sababu mdau anakuona wewe una shida. Anakuambia mimi nakukopesha lakini kwa mwezi na riba asilimia 40. Na wewe kwa sababu una shida ya pesa unakubali kukopa. Haya, umekopa umeenda kutatua dharura, namna ya kurejesha inakuwa mtihani. Ndio tunarudi kule kule kwenye madeni. Tunarudi kule kule kwenye kukimbia madeni. Kwa hiyo kwa nini tufike huko? Tunarudi kwenye mikopo ya nyonya damu ni kwa sababu hatuna pesa akiba za dharura. Okay, ukubwa wa akiba au akiba uwe wa kiasi gani? Yaani natakiwa niweke kiasi gani kwenye akiba hii ya dharura? Niweke kiasi gani ili kiweze kinisaidie? Wataalamu wa fedha wanashauri au kupendekeza kuweka akiba ya kutosha kufunika mahitaji ya maisha kwa miezi 3 au 6. Yaani kwa mfano wewe kwa mwezi unatumia 700,000, at least kwenye akiba ya dharura uwe na 2,100,000 au uwe na pesa ya miezi 6 ya kukava maisha yako kwa miezi 6. Unaashumu kwamba miezi 6 ukishindwa kuingiza kipato chochote, je, ile akiba ulionayo inaweza kukulisha kwa miezi 3 au 6? Kwa hapa kwenye ukubwa tunatofautiana. Kila mmoja na kipato chake na ukubwa wa familia yake.
Kwa mfano labda mimi nina watoto watatu. Kwa lazima kwenye akiba yangu hata kipato changu ambacho nakiweka pembeni kwa ajili ya matumizi ya mwezi kinakuwa tofauti na yule ambaye yuko peke yake, au kinakuwa tofauti na yule ambaye ana mtoto mmoja, kinakuwa tofauti na yule mwenye watoto sita. Kwa hiyo lazima mimi niweke akiba yangu ya dharura kiasi ambacho kitaweza kukava mahitaji yetu ya miezi 6 bila kufanya kazi yoyote. Niwe na kiasi pembeni nimekiweka, labda milioni kadhaa nimeziweka pembeni kwamba zile ni pesa za dharura pale linapotokea lolote. Naweza nikaumwa ghafla, wakati tunajitafuta kutafuta namna nyingine ya kuweza kusurvive, lazima ile pesa itusukume ili tusiweze kudhalilika huko mbeleni. Na ni namna gani unaweza kuanza kuweka akiba ya dharura? Anza kwa kuweka lengo. Ukishaanza kwa kuweka lengo, punguza matumizi yako ili upate pesa ya matumizi ambayo sio ya lazima, ili upate pesa ya kwenda kuweka huko kwenye akiba ya dharura. Na ni wapi unaweza kuweka pesa ya dharura? Jamani, sehemu ya kuweka pesa ya dharura sio ndani jamani. Usiweke ndani, usiweke ndani. Kuna chuma ulete watu wanabeba hela. Yaani unashangaa hela. Kuna watu wananusa hela, yaani ukiificha ndani anaibeba. Kwa usiweke pesa yako ndani, yetu umehifadhi pesa ndani. Pesa ndani ikae ndogo tu ya chakula. Lakini sehemu za kuweka pesa nyingi sana. Teknolojia ipo juu sana. Usifiche pesa ndani, watu wanaiba pesa. Yaani unaweza ukaiba pesa na hao hao hata watu unaokaa nao humu ndani na wote wakakausha wakasema hawajaiba. Kwa nini uingie kwenye migogoro? Usiweke pesa za akiba. Mtu anaweka ndani milioni 8, milioni 10 unaficha ndani. Wewe unaiamini hiyo nyumba kiasi gani? Watu wanabeba jamani. Kuna watu walikuwa wanalia juzi kati hapa, mvua zimenyesha, maji yameingia ndani, kuna watu maji yameondoka na pesa zao ambazo waliziweka ndani. Kwa hiyo usiingie hasara mara mbili. Kwa hiyo usiweke pesa ndani, kuna benki, sehemu za kuweka pesa. Lakini unavyoiweka hiyo pesa yako hakikisha hauichanganyi. Kama ni benki, usiweke kwenye ile akaunti yako ya matumizi ya siku zote. Iweke kwenye akaunti ya pembeni, lakini akaunti ambayo unaweka hiyo pesa iwe akaunti ambayo unaweza kuichukua hiyo pesa kwa muda wowote. Kwa sababu dharura imekuja kwa haraka, itahitaji pesa ichukuliwe kwa haraka iende kutatua ile dharura. Usichanganye akaunti ya matumizi ya kawaida na ile akaunti ya dharura, lakini hakikisha hiyo akaunti ambayo umeweka ya dharura unaweza kuwa na access nayo ili pale tatizo linapotokea uwe na uwezo wa kwenda kuchukua pesa kwa urahisi. Sawa rafiki yangu, hope hapo umenielewa. Kuna muda tunajikopesha hizi pesa za dharura. Labda nimepungukiwa jambo fulani kwenye matumizi yangu ya kila siku, ninaona kuliko nikaenda kukopa kwa Bwana John au Juma huko, bora nijikopeshe kwenye hii akaunti ya dharura. Ukikopa hiyo pesa kwenye akaunti ya dharura, hakikisha unarejesha ile pesa kwa haraka. Labda kwa mfano nimekopa 500,000 kwenye akaunti yangu ya dharura. Nikiwa sawa, nijitahidi kuhakikisha kwamba ninarudisha ile 500,000 ili ile sustainability yangu ya kwenye ule mfuko iweze kuwa sawa. Lakini pia fanya tathmini mara kwa mara kuangalia ile pesa ya akiba ya dharura inakutosha, kwa sababu kuna muda tunaongeza familia, kuna muda matumizi yanaongezeka. Kutokana na mambo yanavyobadilika kwenye maisha yetu, tunabidi tuangalie na ule mfuko wetu kama kweli unaweza kututoshea au tunatakiwa tuubadilishe. Hitimisho, kuwa na akiba ya dharura ni sehemu muhimu ya afya ya kifedha na husaidia watu kufikia malengo yao ya kifedha ya muda mrefu. Rafiki zangu, akiba ya dharura tutake au tusitake ni lazima tuwe nayo, kwa sababu sasa hivi watu hawakopeshi. Yaani kiuhalisia kama wewe bado unakopeshwa na watu, hongera zako. Lakini siku hizi watu hawakopeshi. Wengine hawakopeshi kwa sababu wamedhulumiwa, lakini wengine hawakopeshi kwa sababu hata wao pesa zao haziwatoshi. Yaani usitegemewe una hela ya dharura, yeye ndo akawe nayo ya kiasi, ya hiyo hela ya kuweza kukukopesha. Uchumi umebana kote. Kwa hiyo unakuta kweli hana ya kukukopesha. Sasa ni lazima turudi kwenye utaratibu. Ni lazima tukubali kwamba tunatakiwa kuishi kwa utaratibu na si kuishi kimazoea. Ili kuepuka haya mambo ya kudhalilishana, nimekopa hela, sijui nilikwama, nilifanya nini, jitengeneze, weka utaratibu mzuri ili ukipata dharura jikopeshe wewe. Pale unapopata pesa, unapokuwa na chanzo chako, tumeongelea mambo ya kuwekeza jamani. Tunapambana kufanya kazi kwa bidii, tumesema tuwekeze sehemu mbalimbali ili tuongeze vyanzo vyetu vya mapato, tuweke akiba. Tukiweka akiba, tukipata changamoto, tuende kukopa kwenye zile akiba zetu. Kwa sababu waja siku hizi wamesema hawakopeshi. Wengi wamelizwa, lakini muda mwingine wanasema na wao maisha yamewabana, hawana hiyo pesa kama usivyokuwa nayo wewe. Tusiishi maisha ya stress muda wote, unapata pressure kwa sababu ya changamoto, yani you don't enjoy life. We muda wote una mawazo, hivi likitokea hili nitafanyaje? Likitokea. Na wengi shida kubwa ambayo inatuumiza sana ni pesa. Hatuna uhakika, yani unaza hivi leo nimepata hela ya kula leo, kesho itakuwaje? Weka Akiba ya dharura ili likitokea dharura yoyote uweze kujisaidia. Najua huwezi kucover kila kitu, lakini at least uwe na ya.